Mtu yeyote anayekuja kwenye huduma hii, mtu yeyote ambaye anataka tu kiwango chake cha kiroho cha utumishi wake amsikie Mungu, na wale ambao wanakuja pia kwa ajili ya mateso, shida, magonjwa, kuchanganyikiwa, maskini, awaye yote anayekuja hapa, naomba nikupe maangalizo haya. Ni sharti kabla hujafika hapa uwe mtu wa kujitakasa. Kumbuka hapa ni madhabahu ya Mungu. Amina. Hapa ni madhabahu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo ni sharti uwe unajitakasa. Lengo la kujitakasa ni ili upate kibali machoni pa Mungu unayemwendea. Sio unayemwendea Sumbe, unamwendea Mungu. Hii madhabahu ni ya Mungu. Kanisa hili ni la agano la Mungu. Kwa hiyo kila anayekuja lazima ajitakase. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu hachanganyagi mambo. Hata kama watu wengine wanachanganya, lakini sio Mungu. Ndio maana yeye anadumu vizazi kwenda vizazi. Ni Mungu mwenye haki. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kila mtu anayekuja mahali hapa, mahali popote unapotoka unajiandaa kuja. Kumbuka pia huu ni mwisho wa mwaka, ni mwezi wa mwisho wa mwaka. Na mara nyingi umeona watu wengi wamekuja hapa, Mungu akawaepusha na mauti. Wengine walitolewa kafara ili miezi hii wawe watu wa vitandani, wawe hospitalini, wawe wamekufa. Na ni kwa sababu tu kuna watu wa kafara ambao wao hawawezi kutawala, hawawezi kufanya chochote bila kumwaga damu za wenzao. Ni maagano ya kuzimu. Na unashangaa inakuwaje? Nataka nikwambie ufalme wa Mungu ni wa ajabu sana. Duniani hapa kuna ufalme wa shetani na ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ukiamua kumshika Mungu, mshike Mungu kweli kweli. Ukifanya mchezo, kuna watu wa kafara ambao nao wanataka watoe kafara, wakae kwenye vio vyao, wapate nafasi. Na Mungu naye anataka watoto wake wakae kwenye nafasi ili yeye awe mfalme juu yao, watu wa kafara wasiweze kumkaribia. Sasa usifikiri ni vitu rahisi. Sio vitu rahisi. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unapokuja, hakikisha unapokuja kwenye huduma hii huo umejitakasa. Lengo lake upate kibali machoni pa nani? Pa Mungu. Ndipo na yale mambo sugu, yale mambo yaliyoshindikana yatafunguka kirahisi. Maana anayekuja kufungua ni nani? Ni mwenyewe aliyekuridhia, ambayo ni Mungu. Mungu atusaidie. Hata yale magonjwa yaliyoshindikana kwa madaktari, ukija hapa kwa nia ya kumtaka Mungu, Mungu atakufanyia surprise, utafunguliwa na utarudi kwa madaktari kukuambia umeshapona. Hata zile ndoa zilizofarakanishwa zimeshindikana, watarudiana, watajenga familia yao tena. Na wale vijana ambao ni walevi, wavuta bangi, wanapojitakasa kabla ya kuja hapa, lengo wapate kibali, ndipo Mungu atawafungua fahamu. Mtu yeyote anayevuta bangi, mtu yeyote ambaye ameharibikiwa, mtu yeyote anayelawiti, mtu yeyote anayefanya nini, maana yake amevurugwa nini? Ufahamu. Mungu atawafungua ufahamu wao wanapokuja, ndipo watamwabudu Mungu tena katika roho na kweli. Haleluya. Na wale ambao wamekosa uzao miaka mingi, Mungu atarudisha uzao wao. Lakini kanuni moja, tunapokuja mahali hapa, hakikisha uwe safi moyoni mwako. Moyoni mwako. Jitakase ulikotoka, hata kama humjui Mungu. Mwambie Mungu, nasikia wewe ni mtakatifu, na kwenda kwenye madhabahu yako, ninajitakasa. Kama liko jambo lolote, Mungu naomba najitakasa, uniridhie. Na Mungu atakuridhia. Sema amina. Sema amina kubwa kama unaelewa. Usije tu kwa sababu naenda, kama hata kwa mjomba unapokwenda unajipanga. Hata kwa ndugu yako si unajipanga. Haleluya. Zaidi sana si kwa Mungu. Haleluya. Ndipo Mungu ataibadilisha historia yako kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Sema amina kubwa.